Barabara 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 kabisa. Ahlan wasahlan, mpenzi mtazamaji wetu, hasa mwanafunzi wa Kiswahili pale nyumbani. Tunaanza kwa kusema mla ni mla leo, mla jana kalani. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Kiswahili, ikiwa leo ni Jumatano tarehe 13 Mei mwaka huu wa 2020. Mimi nitakuwa mwalimu wako, Mwalimu Mzee Kadima. Nitakuburudisha, kukuelimisha na hasa kukuliwaza ukiwa pale nyumbani, labda sebuleni. Kuna wale wanatazama hata kwenye vyumba vyao vya malazi, hata ikiwa unatazama kupitia kwenye mahali popote ulipo, sisi tunakukaribisha kwenye kipindi chetu. Leo tutazungumzia sarufi, tukigusudia ama tukikusudia kipengele cha sarufi. Na kwenye sarufi leo tutazungumzia vivumishi. Tutazungumzia vivumishi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wangu pale nyumbani, kuna malengo matatu tu. Kuna malengo matatu tu ambayo natarajia utafaa kujua ama kuyamudu tufikiapo mwishoni mwa kipindi chetu. Baada ya kipindi nitafurahi sana ikiwa utaeleza maana ya kivumishi. Maana ya kivumishi. Maana ya kivumishi. Naam. Kivumishi. Lengo jingine, kufikiapo mwisho wa kipindi pia mpenzi mtazamaji, nitafurahi sana ikiwa utataja aina mbalimbali za vivumishi. Alafu mwisho ni vizuri uweze kutunga sentensi safi kabisa ukitumia vivumishi. Kwa hivyo kwa kifupi, hayo ndio yatakuwa malengo yetu ya kipindi cha leo, kwamba upate kufafanua maana ya kivumishi, alafu utaje aina za vivumishi, alafu uweze kutunga sentensi ukitumia vivumishi. Ikiwa utafanya hivyo, basi mimi kusema ukweli nitafurahi na kucheka hadi magego yaonekane, kwa sababu tutakuwa tumelimudu somo letu. Haya, moja kwa moja tutaanza kwa kufafanua maana ya vivumishi. Vivumishi ni wingi. Kwa hivyo kwenye umoja tunazungumzia kivumishi. Kwa hivyo kivumishi ni nini? Kivumishi siku zote huwa tunasema ni neno. Ni neno ambalo linatoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Tunaweza tukasema ni neno la kufafanua ama kutoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Nikiwa nimejua kwamba unaelewa nomino ni nini, kwa sababu majuzi tumeshughulikia kwa mapana na marefu maana ya nomino, tukataja aina mbalimbali za nomino. Kwa hivyo tunaweza tukaanza kwa kusema kuwa kivumishi. Kivumishi ni neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Kuhusu nomino. Neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu nomino, linafafanua nomino. Tupate mfano ili tupate kuelewa vizuri. Acha tupate sentensi mufti ya leo. Sentensi mufti ya leo. Kwa mfano tunaweza tukasema mwanafunzi mzuri husoma. Naam. Mwanafunzi, kalamu yangu inanitatiza sana. Mwanafunzi mzuri husoma. Ukiangalia sentensi hii bila shaka kuna neno mwanafunzi, kuna neno mzuri, alafu kuna neno husoma. Unafikiri neno lipi ambalo linaelezea zaidi kuhusu nomino? Nomino ni mwanafunzi. Kwa hivyo neno mzuri linaelezea zaidi kuhusu mwanafunzi. Ni mwanafunzi yupi? Ni mwanafunzi mzuri. Kwa hivyo hiki ndicho kivumishi. Hicho ndicho kivumishi. Pale nyumbani, mpenzi wangu ama mpenzi mtazamaji wangu, naomba utupe wingi wa mfano huu. Naam, sekunde 2. Sadakta, umegonga ndipo. Umepata kwa kusema kwamba wanafunzi wazuri husoma. Husoma. Kwa hivyo kivumishi chetu ni wazuri. Mwanafunzi ni nomino katika ngeli ya a wa. Kwa hivyo ni mfano kabambe ama safi kabisa kutoka ngeli ya a wa. Tupate mfano mwingine. Tupate mfano mwingine. Naam. Nani atatusaidia ama atatufaa kwa mfano mwingine? Naam. Shati jeusi, shati jeusi limenunuliwa, limenunuliwa. Barabara barabara kabisa. Shati jeusi limenunuliwa. Unafikiri kivumishi pale ni kipi? Jaribu. Sadakta kabisa, umepata kwamba jeusi ndicho kivumishi. Alafu wingi tutasema sasa mashati. Mashati meusi yamenunuliwa. Ngeli ya li ya, kundi la lia, kwa sababu shati linapatikana katika ngeli ya li ya. Naomba nipate funda la maji ili sauti endelee kukufurahisha pale nyumbani, isiwe na mikwaruzo mikwaruzo, ukaja ukanizimia runinga. Naam, tuangalie mfano mwingine. Studioni hapa. Studioni hapa pana mtangazaji. Studioni hapa pana mtangazaji. Unafikiri kivumishi ni kipi pale? Naam, jaribu. Vizuri sana mwanafunzi wangu, kwamba hapa ndicho kivumishi kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu nomino studioni. Alafu wingi basi tutasema studioni hapa pana watangazaji. Watangazaji. Studioni ni ngeli ya mahali, kwa hivyo ni pa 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 pa. Kwa hivyo kufikia pale nafikiri umemakinika vizuri sana pale nyumbani. Mifano hii ilitufaa ili tupate kujua maana ya vivumishi. Kwa hivyo kufikia pale unaweza ukawa na sentensi zako 10, 20, Kulingana na uwezo wako ili kufafanua ama kuonyesha vivumishi vinavyotumika katika sentensi. Unaweza ukatagusana nasi kupitia kwenye nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Unaweza ukatutumia ujumbe kwenye WhatsApp ama ujumbe wa moja kwa moja, ama unaweza ukatumia swali, huenda tukalidadavua kipindi kinapoendelea. Kwa hivyo mwanafunzi, tuangalie aina. Mpenzi mtazamaji wangu, sasa tupige hatua nyingine, tuangalie aina za vivumishi. Naam, naomba nifute ili mambo yaendelee kuwa bambam. Aina, mbona kalamu hii inanitatiza? Aina za vivumishi. Aina za vivumishi. Aina za vivumishi. Naam, aina ya kwanza ni vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Vimilikishi. Aina ya kwanza hiyo. Aina ya pili ni vivumishi viashiria. Vivumishi viashiria. Mbona naandikia mate na wino ungalipo? Nafikiri unaona vizuri. Alafu nambari ya tatu ni vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Naam, vivumishi vya idadi. Kuna vivumishi vya ashiria tumesema, vivumishi vya idadi, vivumishi vimilikishi, kuna vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee. Kuna vivumishi vya a unganifu. Vivumishi vya a unganifu. Naomba nifute hapa angalau tutumie nafasi hii ili tuendelee kupata uondo. Kuna vivumishi, nimesemaje? Kuna vivumishi vya a unganifu, vivumishi vya a unganifu, unganifu, unganifu. Vivumishi vya a unganifu. Alafu pia kuna vivumishi, ikiwa kalamu yangu itaniruhusu kuandika, kuna vivumishi vya pekee tumesema, kuna vivumishi vya nomino, vivumishi vya nomino, vivumishi vya nomino ama vivumishi nomino. Alafu mwisho, si mwisho, pia kuna vivumishi vya sifa, vivumishi vya sifa. Alafu labda mwisho kuna vivumishi tumesema vya sifa, vya nomino, alafu kuna vivumishi vya kuulizia ama vivumishi viulizi. Nilikuwa nimesahau vivumishi viulizi. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya aina za vivumishi ambavyo, mpenzi mtazamaji wangu, ni vizuri ikiwa utapata mwanga wa kuvijua, utapata mwanga wa kuvijua.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, nilikuwa na meza mate studioni huku nikikupa nafasi ya wewe kupata kujua aina hizo za vivumishi. Jinsi ulivyoona, hizi ni aina nyingi sana za vivumishi, ishara kwamba hatuwezi tukadadavua vyote kwa leo. Labda tunaweza tukateua viwili vitatu, tuvichambue, tuvichanganue, alafu siku nyingine panapo pumzi na uhai tunaweza tukaendelea. Leo tuanze kudadavua, kuchanganua vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Barabara kabisa, nafurahi jinsi mnavyoendelea. Tunaona ujumbe unatufikia hapa studioni, tutawasomea na kujibu baadhi ya maswali kipindi kitakapokuwa kikiendelea. Kwa hivyo tuangalie vivumishi. Nilikuwa natumia ipi? Vivumishi, vivumishi, vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Kumiliki ni kuwa na mali. Kalamu hii inaweza ikawa ni yangu. Glasi hii ama bilauri hii inaweza ikawa ni yangu. Labda kitabu hiki ni changu. Kwa hivyo huko ndiko kumiliki. Kwa hivyo kumiliki ni ile hali ya mtu kuwa na mali. Hali ya mtu kuwa na mali. Kwa hivyo tunapozungumzia vivumishi vimilikishi ni maneno tu yanayoonyesha kwamba mali ni ya mtu fulani. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba vivumishi vimilikishi ni maneno. Vivumishi vimilikishi ni maneno yanayoonyesha mali ni ya mtu fulani. Ni maneno yanayoonyesha mali ni ya mtu fulani. Kwa mfano, tukisema mtoto wangu, wangu ni kimilikishi kwa sababu kinaonyesha kwamba mimi namiliki mtoto yule. Ama tuseme darasa letu, letu kinakuwa ni kivumishi kimilikishi. Darasa letu, letu linakuwa ni kivumishi kimilikishi. Kwa hivyo hivi huwa vya aina tatu tu kwenye lugha ya Kiswahili kutegemea nafsi tatu za Kiswahili tunazozijua. Unakumbuka nafsi tatu? Kuna nafsi tatu. Kwa hivyo hapa tutakuwa na nafsi. Nafsi ya kwanza naomba unitajie ni gani? Naam, sekunde mbili. Sadakta, umepata. Nafsi ya kwanza huwa ni mimi. Mimi, barabara kabisa. Kwa hivyo kimilikishi kitakuwa kipi? Kimilikishi. Kimilikishi kitakuwa kipi ikiwa tunasema mimi ndiyo nafsi ya kwanza? Sasa mimi nikiwa na kitu nitasemaje? Nitasema ni kitu changu. Kwa hivyo kimilikishi hapa ni angu. Kimilikishi ni angu. Kimilikishi ni angu. Wingi wa mimi ni sisi. Sisi. Kwa hivyo sisi tutasema etu. Samahani kwa mikwaruzo ya sauti. Nafsi ya pili tutajie tafadhali pale nyumbani. Nakupata vizuri sana mwanafunzi wangu, umegonga ndipo. Nafsi ya pili ni wewe. Wewe. Nafsi ya pili ni wewe, si mimi. Hiyo nafsi ya pili. Kwa hivyo wewe ukiwa na kitu tutasema ni chako. Kwa hivyo kimilikishi kitakuwa ako. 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 Alafu Wingi wa wewe ni nyinyi, na nyinyi mkiwa na kitu tutasema enu. Kwa hivyo kimilikishi ni enu. Tuangalie nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu ambapo tutazungumzia yeye. Tutazungumzia yeye. Tutazungumzia yeye. Nafsi ya tatu, yeye. Alafu hii ni nafsi, alafu hiki ni kimilikishi. Kwa hivyo yeye tutasema ake, alafu wingi wa yeye ni wao, na tunaposema wao tutasema ao. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunasema ni vimilikishi, vivumishi, vimilikishi, vivumishi, vimilikishi. Tuangalie sentensi safi za leo. Mifano sentensi. Tunaweza tukasema rafiki yangu huitwa Nyamai. Rafiki yangu huitwa Nyamai. Rafiki yangu huitwa Nyamai. Kimilikishi pale ni kipi, mpenzi mtazamaji? Safi kabisa, umegonga ndipo. Kimilikishi ni yangu. Na wingi? Wingi wa sentensi hiyo tutasemaje? Naam, tutasema marafiki zetu, marafiki zetu huitwa. Nyamai ni jina la mtu. Kwa hivyo wakiwa wengi, tuna Nyamai wengi, kuna Nyamai mmoja, wawili, watatu, ni wengi. Kwa hivyo wingi tutasema marafiki zetu huitwa kina. Tutaongeza kina pale, tuseme marafiki zetu huitwa kina Nyamai. Kina Nyamai. Kina Nyamai. Naam, kwa hivyo rafiki, marafiki ngeli ya a wa. Tuangalie mfano mwingine wa sentensi. Pale kimilikishi tumesema ni yangu kwenye umoja, alafu zetu kwenye wingi. Barabara kabisa. Mwelekezi wangu ananiambia kuna mtazamaji ametuma ujumbe, anasema mwalimu Mzee Kadima ni baba lao. Tunashukuru sana. Sasa tutasemaje tena? Jamani, kupendwa raha. Tuangalie sasa mfano mwingine, tuseme karatasi yako imeraruka. Karatasi yako imeraruka. Karatasi yako imeraruka. Kwa hivyo kivumishi pale tutasema ni yako, alafu wingi tutasema karatasi, karatasi ako. Kwa hivyo wingi tutasema zenu. Karatasi zenu zimeraruka. Alafu kimilikishi kitakuwa ni zetu. Kwa hivyo hii ni nafsi ya kwanza, hii nafsi ya pili. Tuangalie mfano kwenye nafsi ya tatu. Mfano kwenye nafsi ya tatu. Tuseme hivi, kabati lake lina mende. Kabati lake lina mende. Tuandike mfano huo. Kabati lake lina mende. Kalamu inanitatiza. Kabati lake lina mende.
Wingi wa sentensi hiyo tutasemaje? Lina mende. Wingi tutasema makabati, makabati yao yana mende, kwamba kivumishi kitakuwa lake, kivumishi kimilikishi lake, alafu makabati yao kivumishi kimilikishi kitakuwa yao. Mfano mwingine tunaweza tukasema ulezi. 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 Ulezi wangu ulimfaa. Ulezi wangu, naam, kalamu naona zinanitatiza. Ulezi wangu ulimfaa. Ulezi wangu ulimfaa. Hii nambari ya 4. Kwa hivyo kivumishi ni wangu. Kivumishi ni wangu. Kwa hivyo wingi tutasema malezi wangu ni yatakuwa yetu yali wafaa. Tupate zoezi sasa ili tuone ikiwa tumemakinika katika sehemu hiyo ya vivumishi vimilikishi. Kwa hivyo zoezi mufti la leo, zoezi mufti la leo, zoezi mufti la leo. Sijui ikiwa unaona kalamu zetu pale nyumbani zinatatiza tatiza, zinatatiza tatiza. Swali la kwanza, huzuni pengo hutoka wapi? Huzuni pengo hutoka wapi? Majibu tunaweza tukasema yake, wake. Unafikiri jibu ni lipi? Huzuni pengo hutoka wapi? Jaliza jawabu mwafaka pale. Swali la pili, wimbo huu ni burudani pengo. Wimbo huu ni burudani pengo. Wimbo huu ni burudani pengo. Tupate majibu, tuseme labda lake ama yake. Alafu pia wake. Tatu, tabasamu pengo hunifurahisha. Tabasamu pengo hunifurahisha. Hunifurahisha. Lake, lako, alafu yako. Kuna watu wakitabasamu huenda ukapata furaha ama ukafurahia, ama ukiwa na njaa huenda ukashiba kwa sababu ya tabasamu. Kwa hivyo tutasema tabasamu lako ama yako. Swali jingine, nambari ya nne, nambari ya nne tutasemaje? Tamasha pengo huliwaza. Tamasha pengo, tamasha pengo huliwaza. Tamasha pengo Huliwaza. Majibu: zao, lao. Zao, lao. Zao, lao. Alafu mwisho, lakini si mwisho, kuna swali jingine. Maskani pengo hufagiliwa kila siku. Maskani pengo hufagiliwa kila siku. Jibu mwafaka pale ni lipi? Kwamba maskani pengo hufagiliwa kila siku. Tunaweza tukasema yake ama pake. Alafu mwisho, swali la mwisho, pua huniuma. Pua huniuma. La pua, majibu ni langu alafu yangu. Kwa hivyo ile ilikuwa ni chemsha bongo ili kudhihirisha ikiwa ulimakinika kwenye mafunzo ya vivumishi vimilikishi. Kwa hivyo huzuni, tutasema huzuni yake. Huzuni yake, maana huzuni ni ngeli ya e z. Kwa hivyo huwa tusemi huzuni wake, tutasema huzuni yake hutoka wapi. Wimbo huu ni burudani yake, si burudani lake, ni burudani yake. Halafu kitu kingine ambacho tunaweza tukazungumzia pia, swali linasemaje? Tabasamu. Kwa hivyo tabasamu yako hunifurahisha. Alafu tamasha zao, maskani yake, alafu mwisho pua yangu. Wingi wa pua ni pua, si mapua. Kwa hivyo huwa tunasema pua yangu, na mtu huwa na pua moja tu. Kwa hivyo pua yangu ni uma. Tukiwa wengi tunaweza tukasema pua zetu hutuuma. Kwa hivyo ikiwa ulimakinika ama ulijibu hivi, basi umemakinika kabisa kwenye sehemu hiyo ya vivumishi vimilikishi ambavyo tumesema tu vinaonyesha kwamba mali ni ya mtu fulani ama mtu fulani ana mali yake. Alafu tumesema kwamba vimegawanyika katika sehemu tatu kulingana na nafsi tatu, kwamba kwenye nafsi ya kwanza mimi, kivumishi kimilikishi ni angu, alafu wingi wa mimi ni sisi, tutasema sisi, alafu kimilikishi kinakuwa ni etu. Alafu kwenye nafsi ya pili tumesema wewe, tunazungumzia wewe, alafu kimilikishi ni ako, alafu wingi wa wewe ni nyinyi, alafu kimilikishi pale kitakuwa enu. Alafu mwisho kabisa tumesema nafsi ya tatu ni yeye, alafu kimilikishi kitakuwa ake, alafu mwisho wingi wa yeye ni wao, kimilikishi ni ao. Kwa hivyo ikiwa umemakinika, tunashukuru, tunaweza tukapiga hatua. Tunakupata vizuri mpenzi mtazamaji, kuna arafa zinakuja hapa kwenye simu yetu hii, tutazisoma labda mwishoni mwa kipindi na kujibu baadhi ya maswali. Endelea kutagusana nasi kupitia nambari ambazo ziko kwenye kiwambo cha runinga yako. Unaweza ukatumia ujumbe kwenye WhatsApp na pia unaweza ukatuma ujumbe moja kwa moja ili kutagusana nasi. Tuende kwenye sehemu nyingine tuzungumzie vimilikishi vya idadi. Vimilikishi vya idadi. Vimilikishi vya idadi. Hiyo ni aina ya pili. Tushadadavua aina ya kwanza ambavyo ni vivumishi Vimilikishi. Kwa hivyo tudadavue na kuchanganua sehemu nyingine ambapo tunazungumzia vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi, vivumishi vya idadi. Naam. Tulikuwa tukizungumzia vivumishi vimilikishi. Sasa hivi tuangalie aina nyingine ya vivumishi, tunasema ni vivumishi vya idadi. Kwa hivyo tunapozungumzia idadi ni kwamba hivi vinaonyesha kiasi tu ya kitu ambacho kinazungumziwa. Kwa hivyo ni maneno yanayotoa taarifa ya idadi ihusuyo nomino au kiwakilishi cha nomino, kwamba hutoa taarifa ya idadi ihusuyo nomino au kiwakilishi cha nomino. Kwa hivyo hivi tutaviweka kwenye makundi matatu. Kuna idadi kamili au halisi. Kuna vile vya idadi kamili. Idadi kamili. Kwa mfano, tunaweza tukahesabu tuseme wanafunzi watatu wamefika. Wamefika. Kwa hivyo watatu ni kivumishi cha idadi kamili. Kila mtu anaweza akahesabu akaona ni watatu, ni idadi halisi. Pia tunaweza tukasema viti saba ni vya meli. Viti saba, viti saba ni vya meli. Meli hapo ni jina la mtu. Kwa hivyo huwa hatusemi viti visaba. Visaba ni kivumishi ambacho, saba ni kivumishi ambacho hakichukui kiambishi cha ngeli. Kwa hivyo tunasema tu saba. Kivumishi kingine ni kama tisa ama sita. Kwa hivyo hatuwezi tukasema viti visaba, tutasema viti saba ni vya meli. Lakini kama ni vitano tutasema vitano, viwili, kiti kimoja, viti vinne, viti vitatu, viti vitano, viti sita, viti saba, viti vinane, viti tisa, alafu viti 10 kuendelea. Saba ni kivumishi cha idadi kamili. Mfano mwingine pale nyumbani jaribu. Naam. Barabara kabisa, umegonga ndipo, kwamba wanafunzi ama tuseme malori mawili yalibingiria. Malori mawili yalibingiria. Malori mawili yalibingiria. Kwa hivyo mawili pale ni kivumishi cha idadi halisi ama idadi kamili. Alafu kuna idadi ambayo ni jumla. Kuna idadi ambayo ni jumla. Idadi ambayo ni jumla. Idadi jumla. Kwa mfano, unaweza ukasema viroboto wachache wameruka. Wachache pale ni kivumishi cha idadi, lakini ni idadi ambayo si halisi. Labda wewe unaona ni wachache na mwingine anaona ni wengi. Kwa hivyo hamna uhalisia. Kuna yule atasema ni wengi, kuna yule atasema ni wachache. Mnaweza mkabishana kiasi cha kwamba hata mnaweza mkarushiana makonde kwa sababu hamna uhalisia. Kwa hivyo inaitwa vivumishi ambavyo ni vya idadi ambayo ni jumla, ni idadi isiyodhihirika. Kwa hivyo tuna mfano kama tunaweza tukasema viroboto wachache wameruka, viroboto wachache wameruka. Viroboto, kalamu inanitatiza, lakini pale ni wachache, ni wachache, viroboto wachache wameruka. Mfano mwingine tunaweza tukasema maambukizi mengi ni ya virusi vya korona. Maambukizi mengi Ni ya virusi vya korona. Mengi pale ni kivumishi cha idadi isiyodhihirika ama idadi jumla, idadi isiyodhihirika ama idadi jumla. Tuangalie mfano mwingine, tunaweza tukasema naomba maji kiasi ninywe. Naam, naomba maji kiasi ninywe. Naomba maji kiasi ninywe. Naomba, kalamu zimekataa kabisa kabisa. Leo hatuna bahati. Naomba maji kiasi. Naomba maji kiasi ninywe. Labda ni Melissa ambaye alisema maneno haya. Kwa hivyo tunaweza tukasema alisema Melissa. Alisema Melissa. Naomba maji kiasi ninywe, alisema Melissa. Kivumishi cha idadi pale ni kipi? Naam, barabara kabisa mtazamaji, kwamba ni kiasi na ni idadi ya jumla ama idadi isiyodhihirika. Naam, tupige hatua nyingine, tuangalie aina nyingine ya vivumishi vya idadi ambavyo tunasema ni idadi katika orodha. Idadi katika orodha. Idadi katika orodha. Kwa mfano tunapotaja tunaweza tukasema mwanafunzi wa pili alituzwa. Na kupata vizuri sana mwelekezi wangu, na kupata vizuri sana kwamba naam. Karibu tena mpenzi mtazamaji, nilikuwa naletewa kalamu mpya ili nisije nikakuudhi pale nyumbani. Tulikuwa tunasemaje? Tulikuwa tumesema orodha, idadi. Acha sasa niandike vizuri kwa sababu tuna kalamu. Idadi katika orodha. Kwa mfano tunaweza tukawa na mfano wa sentensi kwamba Benja na Omoso ndio waliokuwa wa kwanza kufika. Kwa hivyo utapata kwamba vivumishi hivi vya idadi huonyesha nomino iliyotajwa ni ya ngapi katika nafasi ya safu. Kwa hivyo huonyesha nomino iliyotajwa ni ya ngapi katika nafasi, katika nafasi. Ndio maana tumekuwa na mfano ambao tumesema Benja na Omoso walikuwa wa kwanza kufika, labda ni shuleni, labda ni shuleni. Mifano tuseme kuwa Benja, Benja ni jina la mtu, na Omoso walikuwa wa kwanza kufika. Kwa hivyo wa kwanza kufika, wa kwanza kufika, kunradhi, wa kwanza kufika. Kwa hivyo hii wa kwanza ni kivumishi cha idadi katika orodha. Mfano mwingine, naam, jaribu.
Barabara kabisa kwamba swali la tatu ni la Mwalimu Opio. Swali la tatu ni la Mwalimu Opio. Ni la Mwalimu Opio. Kwa hivyo kivumishi cha idadi katika orodha pale ni la tatu. La tatu. Mfano mwingine tunaweza tukasema jina la mwisho ni la Bre. Bre ni msichana wako kwetu, kwamba jina la mwisho ni la Bre. Ni la Bre. Naam. Kwa hivyo kivumishi cha idadi katika orodha pale najua umepata la mwisho. Tuendelee kupata mifano mbalimbali ili tuweze kumakinika. Naam, Daktari Esi amemtibu mgonjwa wa tano. Daktari Esi amemtibu mgonjwa wa tano. Naam, asante sana Daktari Esi kwa kumtibu mgonjwa wa tano. Kwa hivyo wa tano ni kivumishi cha idadi katika orodha. Na kupata sana mwelekezi wangu ananitaarifu kuwa muda unaendelea kutupa kisogo, tunabanwa na muda, tumebakisha nafikiri dakika 5 na upuzi hivi. Kwa hivyo kwa haraka haraka nafikiri tupate zoezi. Tupate zoezi ili tuweze kujibu maswali yenu baadaye, kwa sababu naona watu wameuliza maswali hapa, tutayadadavua. Nimetumiwa maswali hapa kwenye simu yangu hapa, tutayadadavua moja kwa moja, lakini kabla ya kuyadadavua tupate zoezi mufti la leo. Ni vizuri kuandika zoezi mufti la leo kwa sababu wengine watafikiri ni la kesho. Wataandika alafu wakose kujibu, waseme watajibu kesho. Ni zoezi mufti la leo. Zoezi mufti la leo. Zoezi mufti la leo. Tupate swali hili. Mochari ina maiti pengo. Acha tupate maagizo. Chagua kivumishi cha idadi kinachofaa. Kinachofaa. Naam, tumesema mochari ina maiti pengo. Kwa hivyo wengi, nyingi. Jibu pale ni lipi? Swali la pili. Mama amejifungua kitoto. Mama amejifungua kitoto. Mama amejifungua kitoto. Naam, jibu pale kimoja, moja. Swali la tatu. Tuseme hivi, Zia alikuwa pengo kuimba. Zia alikuwa kuimba. Wa pili, wa mbili. Alafu swali la nne, Tusemeje? Tuseme nitajiunga na darasa pengo mwakani. Nitajiunga na darasa pengo mwakani. Naam, tuseme ni darasa la nane ama la nane. Alafu mwisho Obiero alinunua magari pengo. Obiero alinunua magari pengo tisa matisa. Naam, tunabanwa na muda, tumebakisha takriban dakika 3 hivi. Kwa hivyo ni vizuri tupate majibu ya maswali yetu. Swali la kwanza linasema mochari ina maiti pengo. Kwa hivyo mochari ina maiti wengi, ina maiti wengi. Hao wanasema maiti nyingi. Sasa marehemu atatuambiaje na hayati watasemaje? Kwa hivyo mochari na maiti wengi. Mama amejifungua kitoto kimoja, kwa sababu kimoja ama kitoto ni nomino katika ngeli ya ki vi, lakini mtoto ni awa. Mtoto mmoja, kitoto kimoja, vitoto viwili na kadhalika. Zia alikuwa pengo kuimba, alikuwa wa pili. Wa, alafu naacha nafasi pili. Nitajiunga na darasa pengo mwakani. Mwakani inamaanisha mwaka ujao. Kwa hivyo nitajiunga na darasa pengo mwakani. Kwa hivyo utasema la, alafu acha nafasi nane. Mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema Obiero alinunua magari tisa, kwa sababu tumesema kuna vivumishi ambavyo havichukui kiambishi ngeli, navyo tumesema kwamba vivumishi hivyo ni saba, tisa, sita. Kwa hivyo hivi havichukui kiambishi cha ngeli. Tutasema tu watu sita, hatutasema watu wa sita. Tutasema tu watu saba, hatutasema watu wa saba. Ama magari tisa, si magari matisa. Lakini ikiwa ni moja, mbili, tatu, nne, tano, nane, hivi vitachukua kiambishi cha ngeli. Kwa hivyo tutasema wanafunzi 11 ama mwanafunzi mmoja. Makabati mawili. Ng'ombe watatu. Viti vinne. Makaburi matano. Alafu labda tunaweza tukasema seremala ama maseremala wanane. Hivi vitachukua kiambishi ngeli, hivi havichukui kiambishi ngeli. Naam, ninabanwa na muda sana, muda unaendelea kunipa kisogo. Lakini kabla ya kuondoka kutoka kwenye kiwambo cha runinga yako, kuna baadhi ya maswali ambayo yametumwa hapa kwenye kundi letu la WhatsApp. Kuna mtazamaji mmoja ameuliza kivumishi cha pekee hueleza kuhusu nini? Naam, hivi tutavichambua. Tumesema kuna vivumishi vingi tu, leo tumeangalia aina mbili. Hivi vya pekee huwa ni vitatu, ingi na ingine, alafu kuna ote na oote, alafu enye na enyewe. Huwa vya aina tatu tu, na tutavizungumzia, tutavidadavua siku zinapozidi kusonga. Kwa hivyo wewe tulia, endelea kutazama KUTV hasa siku ya Jumatano ambapo huwa siku ya Kiswahili, siku yenye utamu wake. Alafu mtazamaji mwingine amesema maiti iko katika ngeli gani? Maiti hupatikana katika ngeli ya a wa. Nasema hivyo bila kuogopa. Najua kuna wale wanazuka na kusema ni kundi la izi, lakini sivyo kabisa, kwa sababu tukiweka maiti kwenye ngeli ya izi, marehemu utasemaje? Na hayati utatuambiaje? Kwa hivyo maiti ni ngeli ya a wa. Alafu kuna mwingine amesema vivumishi viulizi ni nini? Hivyo tutavizungumzia siku nyingine, lakini kwa kujibu swali lako haraka haraka, vivumishi viulizi ni vile vya kuulizia, navyo ni kama ngapi. Tunaweza tukasema walimu wangapi wamekunywa chai? Ile wangapi ni kivumishi kiulizi. Ama unaweza ukasema utalala nyumba ipi? Ile ipi ni kivumishi kiulizi. Alafu pia mfano mwingine tunaweza tukasema unatembea vipi? Ukisema vipi, ukisema unatembea hapo umetumia kitenzi, lakini kikiwa kivumishi unaweza ukasema chakula kipi kililiwa. Ile kipi pale pia ni kivumishi kiulizi. Tukimalizia, kuna mwingine ambaye amesema tofauti kati ya kielezi na kitenzi. Jibu ni kwamba kielezi huelezea ama hutoa maelezo kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi. Kwamba kielezi ni neno linalotoa maelezo kuhusu kitenzi, kivumishi ama kielezi chenyewe. Alafu kitenzi ni kitendo tu. Kwa mfano, ni maneno yanayoonyesha kwamba kitu kinatendwa ama jinsi kitu kinavyofanywa. Kwa mfano hapa studioni mimi ninafunza. Funza ni kitenzi. Nimekuangalia, angalia pia ni kitenzi. Nimesimama, simama pia ni kitenzi. Alafu nafikiri tumefika pale, japo kuna mwingine amesema nomino dhania ni zipi? Nafikiri tulizungumzia yale, lakini kwa kujibu tu ni kwamba nomino dhania ni zile nomino za kufikirika ambazo zinakuwa tu akilini. Kwa mfano hasira. Huwezi ukaona hasira, huwezi ukaigusa, lakini unaweza ukawa na hisia. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya nomino dhania: hasira, chuki, upendo, furaha, huzuni na kadhalika. Naam, nafikiri mpenzi mtazamaji umemakinika siku ya leo. Hadi panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa. Nimekuwa mwalimu wako, Mwalimu Mzee Kadima. Tumeanza kipindi kwa kusema mula ni mla nawe, mla ni mla leo, mla jana, kalani, mchana mwanana.